Herufi ndo zile zile A mpaka U. Haya, hesabu ndo ile ile 1 mpaka 10. Tunahesabu hapa kwa kuelewana, yaani kistaarabu ili tuelewane. Sasa nashangaa wewe kuelewa ni changamoto. Sasa nikufanyeje? Nikubebe? Yaani wewe kura ndo umeweka mstari wa mbele kwamba pa. Okay. Haya, nenda ndani. Nenda ndani. Si uchangamke sasa. Yaani wewe kura tu ndo unapenda kufikia. Ikifika kwenye sekta ya mlo, baba unakuwa mrefu.
Dogo vipi, tutembee?
Ee, shuka tutembee.
Nishuke tena?
Ee.
Una shingapi tuondoke?
Ee, tuondoke kwa shilingi ngapi?
Tuondoke kwa shingapi tena? Kwani wanaelekea wapi?
Kwa mwalimu Master.
Ah, yule mwalimu ambaye anafundisha tuition pale.
Ee.
Ah, basi njoo kae twende. Atalipa huko. Umekaa vizuri? Ah, bosi habari?
Safi kwema.
Kwema.
Na huyu unamtoa wapi?
Amenikodi kutoka huko. Alikuwa njiani ameniambia amechoka akanikodi nimlete kwako hapa.
Ha? Yaani Mafuru wewe unamkodi boda. Una pesa ya kumlipa huyu?
Bosi, hebu achana mambo mengi, nipe changu mimi nitembee. Niokolee muda wa 1000.
Unadai shilingi ngapi? Njoo hapa.
Hapo kazi.
Baby, nakupenda sana, nakupenda mpenzi, lakini natambua ndani ya upendo wetu kuna chanzo ambacho kinasababisha unipe mapenzi ya dhati.
Naam baby.
Je, unaweza kunisikiliza nikakwambia chanzo ni nini?
Okay, niambie.
Utakubaliana na ambacho nitakwambia?
Ya, mpenzi wangu, lazima nikubaliane. Wewe si mpenzi wangu ambaye nakupenda.
Mimi najua chanzo ni mke wako. Nakupenda sana, unatumia muda mwingi kwa ajili ya mke wako. Kwangu unakuwa unatumia muda mchache. Mke wako kimekuwa ni chanzo kikubwa sana kwenye mahusiano yetu. Kinafanya ni unampa upendo wote pasipo kujali mimi nipo kwa ajili yako. Nakupenda. Naomba unielewe, nipe nafasi tena kwa mara nyingine.
Sasa mpenzi wangu,
Mm,
mjua mke wangu sio tatizo sana.
ndio.
Yaani mke wangu sio tatizo kabisa mpenzi wangu.
Mm.
Yaani ndio maana pale nyumbani kama kumtoa Mafuru nimpeleke tuisheni. Unajua lengo ni nini? Lengo nataka nihakikishe yule mwanamke anapata tabu, anapata shida.
Sijajua.
Yaani akipata shida, akipata tabu akawa hali, ataondoka mwenyewe.
Kweli
Yeah, yaani akiondoka mwenyewe tu siku hiyo hiyo na kusogeza nyumbani na kwa mke wangu rasmi.
jamani, nitafurahi, nitafurahi sana mpenzi wangu. Mwa, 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 nakupenda, nakupenda sana
Nakupenda pia bibi wangu. Yaani kwanza najuta kwa nini hata sikufahamia na wewe zamani. Yaani hata kama ningekufahamia wewe zamani, kwa mtoto mzuri, unang'aa, unapendeza, yaani rangi yako tu.
kweli.
Kwenye giza una shine, unang'aa. Yaani sina haja kutumia kibatari wala taa wala mshumaa.
Nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda pia. Rangi yako inanivutia.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Wewe ni mzuri kwangu. Umeuteka moyo wangu na nafsi yangu pia.
Asante mama, asante.
Unaweza kuniambia kuwa ulikuwa umeenda wapi? Yaani muda wote huo unazunguka zunguka tu, babako amekuacha hapo ujisomee. Haya, kwa kila siku sasa yani nishindwe kuwafundisha wenzako, niwe nazunguka zunguka huko mitaani kukutafuta wewe. Wewe kama nani sasa unanilipa shilingi ngapi? Unaona Makongo kila muda yeye yupo na daftari anajisomea. Alafu unazunguka zunguka. Mafuru, hiyo tabia umeitoa wapi? Unajua toka siku umefika hapa, yani kazi yako ni kunikwangua mimi pesa tu. Yaani unashindwa kutembea, unamchukua boda ili mimi nilipe. Mimi. Babako toka kuleta hapa hajawahi kunitumia hata 5,000 kwamba hiyo hapo pesa mfanyie mahitaji mengine. Alafu wewe unazunguka zunguka. Mafuru. Haya. Pesa yangu ambayo nilikuwa nategemea tukimaliza hapa tukanunue mboga hii hapo nimempa boda wako. Haya, kaa hapo sasa tukae. Haya, achama baba, achama hapo sasa. Na wewe
Mwalimu, si wewe ndo umeniambia niachane?
yaani Mafuru mimi inamaanisha na kupiga, yaani ukaa hapo leo unashinda njaa. Sasa wewe zunguka zunguka tu kwa watu. Siku ambayo wakikukamata wakupeleke polisi. Sasa ndo utacheza na virungu.
Sasa ukinipiga rungu nikikwepa.
Makongoro, unaona huyu Mafuru huyu?
Mwalimu, si unajua Mafuru natafutaga sifa.
Sasa kama hutaki sifa umefuata nini hapa? Si ungesomea huko kwenu.
Mwalimu, hebu achana Mafuru. Alafu mwalimu, ona hili swali hapa umenikosesha kwamba kenge ni umoja. Je, kwa wingi? Mimi nikajibu ni makenge, lakini we umekata.
Makongoro, mimi nishakufundisha kwamba kuna wingi wa makenge. Yaani inaonyesha wazi fika kuwa umekurupuka. Makongoro, kuna wingi wa makenge hapa. Kenge hana wingi. Na ninakufundisha kistaarabu ili unielewe. Kwa sababu mimi naona una kichwa chepesi. Ila sasa wewe unashindwa kunielewa. Yani tena ungejua ni bora hata usingeniambia, ungesubiria kwanza tumalize kwa sababu Mafuru amemtoka hapo kunivuruga, anaona nivuruga hapo. Kenge hana wingi. Kenge ni kenge, hata wawe kenge 10,000. Nendeni mkaandae chakula. Sasa chelewesheni chakula, ngoja mimi niende pale kwa Wajanes nikakope mboga afu nije nikute bado chakula kijaiva. Mtaniambia Makongoro na Mafuru. Na mnanisumbua sana.
Ndugu wangu,
Ndio brother.
nimekuita hapa kwa jambo moja. Kwa mambo unayoyafanya yamenichosha. Kwa hiyo kusanya kila kitu kilicho chako, uondoke hapa nyumbani, sitaki kuona kwenye macho yangu. Sasa hivi muda huu huu uondoke.
Kaka mkubwa. Kaka mkubwa gani ambaye usiyekuwa na adabu kwa wadogo zako? Alafu unakuja unaniambia kwamba mimi nitoke hapa nyumbani nikaishi ninakojua. Kivipi sasa? Sikuelewi. Kwa hilo siwezi nikaelewana nalo. Sikubaliani na neno lako la kijinga kijinga hilo. Wewe ulikuwa huko ulikokuwa unazurura, unarudi hapa nyumbani leo unatukuta mimi na familia, baba yangu, dogo wangu pamoja na mama. Unaniambia kwamba mimi nitoke hapa niende wapi? Mimi sielewi. Sielewi. Niambie ni nini ambacho kinasababisha hadi uniambie hivyo leo? Maana sio kawaida yako.
Yaani wewe naona kabisa heshima imeshakushuka. Unatoa wapi ujasiri wa kuniambia mambo kama hayo wakati wewe ni mdogo wangu? Alafu nimeshatoa amri, unapinga amri yangu kama nani? Unatoa wapi huo ujasiri wa kusimama kubishana na mimi na nimeshaongea?
Sasa sio wewe unataka kuivunja heshima ya hapa nyumbani. Kwangu mimi siwezi nikakubaliana na hilo ambalo umeniambia kwamba nitoke hapa nyumbani niende wapi, wakati hapa ndo nyumbani ambako nimezaliwa. Mimi kama mdogo wako Clifford, Mimi na wewe tutajua mwanaume ni nani kati yangu na wewe. Tutaona sasa.
Hauna haja ya kujificha, we jitokeze tu nikuone.